Sisi bei ni hiyo hiyo tu. But I know najua mzee haezi nini, haezi ona uzito wa kutuuzia na hiyo milioni 2 tumalize hiyo maneno, kijana akae na bibi.
Hata tungependa hata tukidiscuss hata mungekuwa hapa na yeye.
Lakini sasa ameshikana na shughuli, unajua ni mtu anapenda masafari. Akitoka tu masaa yake ni usiku na mosi simu yake inakuanga off. But tukipatana naye usiku nitamwongelesha, but najua hatutakosana juu yeye mimi na yeye tunasikizana. Tutapatia report. But hiyo report itakuwa mzuri, hata nyinyi mtafurahia.
Na hawezi fika.
Haiwezi fika kwa sasa, imeshikana
Ameshikana kabisa.
kabisa.
Wewe unaona vile hiyo shamba iko sambamba wewe.
Shamba iko sambamba. Iko fine. Na niliona advertisement nikasema wacha nikuje niangalie. It's fine, it's fine.
Iko sawa kabisa.
It's fertile.
Yeah.
Motorbike iko mzuri, so kubwa.
Okay. No problem.
We. Sasa tuweke kando shamba kando niende nitafute pete ama.
Tafuta pete sasa ukuje. Pete kama hii, unaona pete kama hii.
Kama hii kutoka England. Ah.
From England. Kwa hiyo unajua pete kama hii, hata unaona kama vile anauza shamba. Eh? Hata yeye unafaa unaongea na yeye unamwambia Lucy, hata hii tuongee bei, ubadilishe bibi.
Ushaona mtu anauza kusema pete ya ndoa?
Si labda anaweza kuwa anauza anunue ingine.
Unauza pete ya ndoa?
Ah, hii siwezi gusa. Hii ni ya bwanangu. Hey.
Yo. Yo. Unasema hiyo huwezi uza.
Ah, hii ai, hata kama na dawa.
Yenyewe memories za ndoa.
Nafaa nipatane na huyo bwana wako anipeleke penye nitapatana na pete.
Eh. Huyu alesi nikuorganizia juu. Na yeye ni mtu wa mashughuli, nilikwambia kwa awali. Mtu wa mashughuli. Alesi nikakuchorea mpaka in dealing yani.
Mpaka dealing ya.
Bora tu wewe unipe tu pesa na nataka type gani. Najua kwa type mingi. Yeah. Sasa design yako wewe nitakupigia tu picha na nikutumie hivyo.
Yeah. Angekuwa anaweza kuuzia hata hii. Napata pesa vile memories za ndoa nini.
Hata ingekuwa na yeye hapa angekuja aipime tuone kama inatoshea mkono yake.
Aipime kama inatoshea nini yake. Juu unaona kama hii, kwanza hii inaweza kutoa vizuri sana nini wewe. Kwanza si ulikuwa unatakanga nini? Si nilikwambia siku hizi sina mwambianga siku hizi hizi pete za silver gold ziliishanga market.
Kama
Eh, hii ni ruby, si ndio?
Ruby, yeah.
Eh, siku hizi ni ruby imeshinda hata gold na nini. Sasa ndio nilikuwa namwambia siku hizi watu wanavaa ruby. Na hii ni ile ruby ya England.
Original.
Na hata si anaweza pima.
Ah, hii hizi toka mkono kwa sababu hii ni covenant. Hizi toka.
Eh. Hiyo hawezi pima ama kidole yako ni ndogo.
Ah, haiwezi.
Kidole yangu nayo kwa ndogo.
Sasa hata kidole ya hebu nione kidole.
Unaona hii?
Eh, unaona kama hii.
Hii haiwezi toka.
Eh, hii ni kidole mzito. Eh, lakini hii ni ile hatari. Hebu nione huku.
Unaona
Eh. Mm. Si hata mtu anapewa anapima kidogo.
hii haiwezi toka hata. Eh. Ah, pete. Haya. Fadhili kitu kingine lakini si pete.
Sasa
Pete hizi.
hiyo ni ya covenant ya ndoa.
Ah, hii hapana.
Oh, okay. Lakini shamba iko sawa, kijana tajua vile tutafanya, tushaongea na mzee.
Eh.
Eh.
Lakini majibu itakuwa tu sawa, hata nyinyi mtafurahia majibu. Yeah.
Yeah. Hayo lazima. Hiyo lazima.
Eh, sawa sawa.
Tutajua vile tuta nini. Tutashughulika. Naona hata jamaa kwa kazi anaendelea kilima.
Ako sawa kabisa. Huyu alisema boy mzuri. Yeah.
Akipiga kazi anapiga kazi.
Anapiga kazi.
Kwanza unaona unafaa unamwambia hadi ukinunua shamba kupatie huyo shamba boy mwenye analima. Anafanya kazi.
Huyu hata asumbui, kazi ako sawa. Bora umlipe on time.
Kazi yako sawa.
Yeah.
Yeah. Okay, si nini tuna bwana and then tutajua mambo itakuwa namna gani.
Mm. Lakini I hope itakuwa mzuri.
Ah, lazima.
Lazima itakuwa mzuri. Yeah.
Juu shamba naye imetufurahisha.
Mm.
Shamba naye imetufurahisha.
Yeah.
Okay, so wewe umefurahia shamba?
Nimefurahia shamba.
Unajua wewe ndio mnunuzi unafaa useme nini kama imekufurahisha.
Nimefurahia shamba.
Acha nipokee simu kidogo. Halo. Eh,
Ndio
Karibu karibu ndakuuliza msipeni kindai.
Niwauliza na nyinyi ni kabila gani?
Sisi ni Wajaluo.
Wajaluo.
Kutoka Kisumu Dala.
Dala.
Hao bas.
Kisumu Dala.
Sisi ndio wale.
Okay.
Ndio Jaluo na Samba.
Ah, hiyo ni nzuri kabisa. Bas.
Ndio sisi.
Halo. Hey. Kwira. Ngobola mundu ndamulinganiza nasi. Ndakuza murimi kare zimilioni zyanga zibiri sasa. Ndakorombe laini. Ai. Lakini imali ile ngutoa kabisa naweza chunguza za pole pole. Ndabola. Lakini kumwita mwita saida. Sasa mbeni sinasi. Mbeni sinasi mndeka kale mchikulia. Wisinga isingira mwene emu ai. Sai nekora papa pakati. Sasa nakora kindu mba. Kare mkere ndazita kare. Sawa kumako kare. Haya.
Ni lugha gani hiyo?
Ah, hii ni Kichina tu hapo, Kichina.
Nasikia tu mrembe mrembe musukurunguru usenge.
Ingoho ingoho. Ama hii si kiingoho. Ingoho ingoho isiende isiende.
Hii ni Kichina tu, Kichina Kikenya hapo.
Musunguru singele singe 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 sutungu. Hey. Okay.
Sasa tumesema hivyo. Sasa ndivyo itakuwa tu hivyo sasa. Ripoti itakuwa tu mzuri kabisa.
Oh.
Yeah.
Okay, no problem. No problem. Iko sambamba.
Nasema ni hii distance hivi hadi huko mwisho huko.
Mpaka huko.
Mpaka huko.
Shamba mzuri.
Iko sawa. Hii ukiangukia hii huwezi juta kabisa. Sababu tu, ai, hata mwenyewe utanipigia simu niambie nitafutie ingine kama hiyo.
Kama hiyo.
Kama hiyo.
Oh. Hiyo iko sambamba.
Iko sambamba kabisa.
Yeah. Okay. Kuna jambo?
Sina jambo. Bado sasa si story sana ni kungoja. Tusikie mzee atasema juu hii shamba naye nimeona ni mzuri na naitaka.
Yeah, iko sawa kabisa hii.
Lakini sasa mkiongeza pesa zaidi ya yenye iko kwa mfuko, hiyo nitaenda na ingine.
Ah, mimi hope hata round two tutakosana. Hata kwenye utafurahia tu.
Unaona hata hii tujakosana.
Haijakosana. Msete tu vizuri. Unajua ni my sweetheart. Ah, hapo.
Umesema my sweetheart.
My sweetheart.
Eh.
Yeah. Huyo yeye kipata hivyo atakubali, hizi pinga.
Ningetamani tumuone kweli.
Ah, ukimuona ai. Ever since kama mtu amkaribie. Ah ah. Nimwekea security.
Hey.
Hiyo hizi biwa.
Kwani sisi ni wanaume.
Sisi ni wanaume.
Lakini usijua Lakini siku hizi mambo ilibadilika.
Sisi mamende.
Unaona, he,
Mtu anyakue.
Mtu anyakue. Pelekea mwenzake. Basi.
Hey.
Siku hizi hii ndio biashara.
Yaani unawekea mwanaume security.
Unawekea security. Hey.
Na sasa hii penye yako si labda pia ako na tu mambo zingine.
Sasa hii mali yako ni maombi namuombea tu. Wewe Mungu mlinde, Mungu mlinde. Hivyo tu.
Mambo inakuwa vulai.
Maana inakuwa fulani.
Bibi kama unaona bibi kama wanakuombea. Hata wako wafaa kuombeange ukitoka kwa nyumba. Si mambo na Oh, okay.
Bado sijamuoa, ndio nataka kumuoa. Eh.
Na siku moja utamuona tu. Ile siku atakuwa off. Utamuona.
Labda hata hiyo siku tunakuja sasa tume make decision tunakuja kuchukua.
Basi.
Tungependa pia akue.
Atakuwa.
Okay. No problem. Tajua venye itakuwa smart.
Itakuwa smart kabisa.
Mambo lazima ikuwe fresh. Okay. We. So payment ni namba yako, bank nini?
Ni zangu zote tu. Yeah.
Oh. Ah, that's nice. That's nice. That's nice.
Okay.
So kwani unatuacha tena?
Ah, naenda tu kununua kitu hapa, alafu nikuje.
Oh, sisi tunaweza baki tukifanya ma observation.
Na observation tu. Naweza zunguka tu kama mkiangalia angalia tu. Venye iko.
Oh. So sisi hakuna mtu hakuwezi tusumbua juu tunataka tu kupima pima tuweke nini.
Sasa mko Sasa hivi mko tu sawa.
Eh.
Ah.
Okay, haina shida. Asante.
Haya, karibu.
Unaleta hata ukienda kununua unaleta hata soda tunakunywa kunywa.
Ndio sasa.
Oh.
Haya.
Haya. Kweli. Hii mambo ya hii dunia ndugu yangu. Mambo yenye iko kwa hii dunia. Wewe John, kwani tena umeenda kukojoa wapi wewe? Wewe mama,
Naangalia shamba, wewe unasema naenda kukojoa.
Kwani unaenda kuangalia shamba? Wewe umeona hiyo pete wewe?
Hiyo pete tutaitoaje kwa mkono?
Sasa itatokaje hapo bwana? Hiyo pete itatokaje? Unaona hata nikimshika mkono anatetemeka ni kama sijui nini. Yaani hiyo pete iko na nini? Najua uko na njaa. Unajua tuko hapa tunataka tutoe hiyo pete. Amesema ameenda kuleta masoda soda ni nini vitu kama hizo. Unaona upepo ikianza hivi, nasikia upepo ni mzito. Nini? Mimi namrudishia macho kwani umefanya? Usiule mama tena.
Nimesikia kila kitu. Kila kitu. Na siri yake ni
Fanya nakuja na upepo aje.
Siri ni hiyo pete. Hiyo pete iko na siri zote za mume wangu.
Sasa akikuona hapa si ataleta shida.
Haezi niona. Nyinyi peke yenu ndio mko allowed kuniona. Yeye haezi niona. Unaona hiyo pete venye amevaa? Hiyo pete iko na mazingaumbwe. Juu sura yangu ndio iko kwa hiyo pete. Sasa bwana wangu akimuona, anaona ni kama ni mimi.
Aye.
Hata bwana wangu hayuko kazi. Venye nakwambia saa yako kwa nyumba amefungiwa kama umbwa huko ndani.
Hey.
Na nimesikia kila kitu. Lakini hiyo isiwajalishe. Bado hiyo pete mtaipata. Msijali.
Mwanaume hayuko kazi, ako ndani ya nyumba.
Amefungiwa huko juu ako paralyzed. Haezi tembea.
Ai. Paralyzed.
Na ni huyo mwanamke amemfanya hivyo.
Ni huyo mwanamke amemfanya hivyo. Na huyo mwenye alikuwa anaongea naye kwa simu. Wanajua mambo yote.
Sasa sisi hapo tumesikia tu murembe muko singe musirembo sombo.
Walikuwa wanaongea mambo kuhusu hiyo mali ya bwanangu.
Ai.
Yeye anajitakia hiyo mali yote. Na hata hii shamba anauza, anajitakia hiyo mali yote. Hakuna kitu anaenda kudiscuss na bwana yake. Anaenda kudiscuss na ule beshte yake.
Hiyo harufu ya nini ya Mungu. Ai.
Just shut up. Mimi ndio naongea. Siwe kuongea.
Okay.
Sasa nawaambia. Mimi nitawasaidia. Hiyo pete mtaipata. Nyi msijali. Bora mfuate maagizo yangu.
Sasa hiyo pete tutaitoa aje na unaona tukitaka kushika na nini?
Msijali. Mwenyewe najua venye nitafanya mpaka hiyo pete ipatikane.
Hey.
England.
England. Ni kweli ni ya England ama ni ya Korogocho?
Anatudanganya tu.
Hiyo pete ilitoka mbali. Na hiyo pete iko na maana yake. Ndio kwa sababu naona nalilia hiyo pete. Kama ingekuwa na maana singekuwa nawaitisha hiyo pete.
Aye.
Na venye niliwapata nyinyi, hakuna venye mnaweza ponyoka. Lazima mniletee hiyo pete.
Kwani tena ilikuwa tena ni vita?
Tuliamua tu kukusaidia ndio utusaidie. Sasa tena wataka kutugonga vita.
Si eti nawagonga.
Machungu ya ndoa ni nini mama?
Ila hiyo pete ndio nataka.
Nini machungu ya ndoa?
Juu kila kitu kiko kwa hiyo pete. Huyo mwanamke akifanikiwa atoroke na hiyo pete, juu hata anapanga kutoroka na hiyo pete.
Na sasa shingo yako Hivi.
Spirit yangu. Mi shingo nilinyongwa. Ndio unaona nakaa hivi. Sasa hiyo isiwajalishe. Bora tu mniletee hiyo pete. Asijaribu kuponyoka na hiyo pete.
Hii ni mambo mseveve.
Juu hadi ako na nguvu mingi, naona paka zinaanza kuzidi zangu.
Hey.
Lakini nitajitahidi mpaka nimshinde alete hiyo pete.
Na huyu mtu analima. Unajua mtu hajapumzika John tangu aanze kulima ama huja notice hiyo kitu.
Huyu amefanyiwa madawa. Haezi pumzika kulima. Atalima hivyo mpaka usiku wa manane.
Ala. Unasikia hiyo? Ama huyu mtu ni nyawawa. Nyawawa si ni zile vitu.
Msidiscuss wakati naongea.
Okay.
Inafaa mnisikilize. Juu mimi ndio naongea, si nyinyi. Swali.
Tutatoa aje pete kwa mikono yake?
Mimi mwenyewe najua kitu nitafanya. Nyinyi mtarudi tena venye amewapromise. Na najua mtaona bwana yake. Hamtamuona kabisa. Mimi ndio nitafanya hiyo pete itoke kwa hiyo kidole yake. Na mkishaitoa hivyo, mniletee kule mlikonipata.
Mtanipata huko. Niliwapea maagizo na hata jina naona amedanganya jina. Hayo si majina yake real.
Ala.
Huyo msichana anaitwa Rachel.
Oh.
Umetuambia anaitwa Tisha.
Tanya.
Hatumesahau.
Hayo majina amewaambia si yake. Huyu anajaribu kuchanganya akili zenu. Na mkuwe careful. Just be careful. Kuweni careful. Nimewambia mara ngapi? Mara tatu. Kuweni careful. Hadi penye mko hapa ni dangerous. Ni danger. Hadi mimi ndio nimezuia.
Tutapigwa panga.
Mapanga leo.
Mapanga leo.
Mimi ndio nimewazuia. Lakini kama ningekuwa mbali na nyinyi, mngekuwa sahi mshauliwa. Sasa kuweni careful, lakini niko na nyinyi. Yeye hawezi niona. Nimekuwa hapa na nyinyi, lakini hamwezi niona.
Yeah.
Sasa sahi nyinyi ndio mko allowed kuniona, yeye hawezi niona.
Hawezi.
Sasa nyinyi msitetemeke.
Hata akikuja hapa Na nikuulize, na mwili yetu iko sambamba.
Hawezi niona. Hata hawezi sikia sauti. Hiyo mwili iko sawa.
Hiyo mwili si yetu.
Eh? Si sisi ndio tulipata.
Si yetu.
Hiyo mwili iko sawa, usijali. Venye niliwaahidi, hiyo mwili nitawasaidia mpaka venye itaongea. Ili mradi ile agano, kila mtu asivunje agano ya mwenzake. Pete na mwili iongee. Hivyo ndio tuliagizana.
Kabisa.
Swali lingine.
Tuweza ona bwana yake. Tuweza
Tusaidie.
Ni kama huyu bwana ni kaa yeye hayuko kwa shida. Kaa alirogwa. Na unajua wewe uliwekwa uamini ni kama bwana yako alikuwa kwa mix. So unajua tunataka kujua ni nini ilifanyikia huyu bwana hadi ikafika hapo. So unaona he's paralyzed, yeye hajui mambo inaendelea.
He, bwana nitawasaidia mpaka mumpate. Juu yeye akirudisha akili zake vizuri, yeye ndiye atafanya hiyo pete itoke kwa hiyo mkono yake.
Ai. Tena ni ingine tena mtu ako paralyzed.
Nitawasaidia. Huyo bwana atakuwa sawa. Wakati nitamguza, huyo bwana akili yake itarudi.
So mpaka tukutafutie bwana ukuje umguse.
Mnitafutie huyo bwana nikuje nimguze.
Machungu ya ndoa haya. Hey. Sasa si tusaidie hata fare turudi kama tunaenda kwa sababu hata hey.
Nitawapeleka mwenyewe.
Aje utatuburuza.
Usijali.
Tafadhali, samahani. Hapo naweza kataa kwa sababu kwa miondoko zangu za kuhusiana na masipirits zote nimehusiana kutravelisha mwili wa binadamu ukiwapeleka inakuanga illegal na inakuanga na consequence. Kwa hivyo mimi kama mimi mwenye niliona hiyo consequence naweza kushauri tu usifanye hivyo, tutatafuta njia tutaenda nayo nyumbani.
Najua uko na maharaka mingi.
Hatutaki upatikane kwa shida na wale wa huko juu. Kwa hivyo sisi tutatafuta njia ya kurudi nyumbani, tutarudi tu nyumbani.
Ni sawa, haina shida. Nitawaelekeza venye mtaenda mpaka mfike.
Ndio, hatutaki kukuweka kwa shida. Mimi naelewa machungu ya ndoa haya. Naelewa kabisa.
Sasa msijali. Nyinyi mfanye venye nimewaambia. Na msianze kubishana bishana. Juu naona mnapenda kubishana sana. Sipendi maneno ya kubishana. Fuateni ule mwelekeo nawapea.
Sawa mama. Sisi tumekusikia, tutafanya kadri ya uwezo wetu. Ila chenye pia sisi tunataka basi pia wewe ukitimize.
Nitakitimiza. Tayari nimekitimiza.
Ulisema unaitwa aje?
Daisy.
Daisy. Okay. Hatuna mengi. Wewe ndio kuna kitu cha kusema. Sasa hiyo siku tu unajua tunafaa tukuje kama hapa amesema kama ni 2 million. Hiyo siku tunakuja kama ni kesho ama ni siku gani? Ilikuwa lazima tumejipanga.
Sasa unataka kuja hapa na 2 million.
2 million. Sina sawa tukuje kujipanga juu wanajua next time tukikuja tunakuja na pesa. Ama ni aje secret?
Hata tuua hapa.
Hamwezi uliwa. Venye nimewambia mko na mimi. Hakuna mtu anaua na hakuna pesa mnakuja nayo. Mnakuja na mimi.
Sawa. Uko na jambo.
Naweza waacha sasa?
Naam.
Kwani anarudi kwa nyumba? Mbona hiyo maneno wewe? Hii ni maneno ya maajabu haya.
Tulipita hapa.
Sasa tutafanya aje? Tena bwana yake tena unasikia kwamba yuko kazi, mtu amekuwa kwa nyumba huko hana ako paralyzed.
Bana, inafaa tumalize hii mission as soon as possible turudi kwa shughuli yetu. Wewe na njaa. Hey!
Jua, jua. Sahi Mark tunafaa kufika, tutafika huo maji na tushatumia fare yote.
Mimi sasa nikikumbuka tena tunataka kukanyaga kutoka hapa hadi huko. Bwana, mdomo yangu imeparara kama nini kisigino ya ngamia.
Tutafute gari, twende tu haya gari.
Twende tu haya. Pesa kwa haya tunatoa wapi nini inatuleta hadi hapa hadi kesho? So ni mtu wa pikipiki. Oye! Oye! Huyo ndiye angetupea lift. Hey, hiyo safari ni ndefu bwana John.
Huwa hata ni mtu wa bike riding huwa hata simama.
Hebu tuende.
Sasa umeona nikipita hivi nikirudi, hii ndo njia.
Ai,
Unaenda kupupu.
Twende hivi. Si twende. Hii ni mambo ya maajabu haya. Mambo yenye iko hii dunia. Ai. Tumalize hiyo mission sisi wenzetu. Hii joto ni kali. Nini? Twende bana.
Hebu Naenda kwa nyumba yake. Natoa mzee, anafungua mzee macho, mzee anatoa pete, tunampelekea pete, anatufungulia miili, mwili wetu inaongea, mwili wetu inatuambia penye watoto wako.
Yes.
Tunaenda tunachukua mama yake, tunapelekea watoto. Huyu mwingine tunampelekea mapepo zake. Tunamfanyia nini?
Yenye itafanyika.
Mungu atatupatia directions na tumemaliza mission.
Yeah. Sasa tunaanza na mzee.
Tutafute mzee.
Tutafute mzee. Tutafute huyu mzee. Huyu mzee lazima apatikane. Huyu mzee lazima tumpate ndio tupige hiyo shughuli. Eh? Lazima. Ndio hii mambo isije ikachemka, ndugu yangu. Si twende bana, tunangoja. Mimi nasikia njaa, nasikia hata kwangu.
Maana mwanamke.